Tukianza na magazeti tulionayo hapa, upande wangu nina gazeti Mwanaspoti, gazeti Jambo Leo, gazeti Nipashe na gazeti Mwananchi.
Kwa upande wangu na gazeti Bingwa, gazeti Zanzibar Leo, gazeti Uhuru pamoja na gazeti Tanzania Daima.
Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika Ngoma atimkia Afrika Kusini. Ni striker tegemeo wa Yanga Donald Ngoma kwa sasa hayupo katika ardhi ya Tanzania. Leo Jumanne atakuwa na siku ya pili akiwa Afrika Kusini alikotimkia ghafla. Nimuboma Majabvi sasa kiroho safi Msimbazi, msipanic ni kipaji tu. Hii ni kauli ya Najma, inapatikana ndani katika ukurasa wa 23. Tetesi za mastaa, Manchester United yapata pigo kwa Ronaldo na Niyonzima Kitanzini, ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Unamtaka Kane unajisumbua, ni habari katika ukurasa wa 18. Van Gaal kaishiwa mbinu, ni habari pia katika ukurasa wa mbele ikipatikana ndani katika ukurasa wa 18. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, ukurasa wa pili umeandika Ngoma atimkia Afrika Kusini, Niyonzima Kitanzini, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Haruna Niyonzima akiwa na familia yake nyumbani kwake Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo alizungumzia maamuzi ya klabu yake kumvunjia mkataba. Nimubona sasa kiroho safi Msimbazi. Hii ndiyo Azam? Hapana bwana. Manula aukubali mziki wa Kagera. Hizi ni taarifa katika dakika 90. Ukurasa wa tatu. Hii siyo Simba ninayoifahamu. Staili ya Kamusoko gumzo. Mbeya City wapewa mchongo. Kibaden afichua siri JKT na offside. Nyota FC mabingwa kama Zali mwanangu ni moja pia kati ya taarifa zilizopo katika upande huo wa offside. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika du anaondoka. Euro 49 milioni ni kiasi cha fedha ambacho Neymar aligharimu Barcelona katika usajili wake. Kwa sasa amebakiza mkataba wa miaka 3 ya kuendelea kubaki Camp Nou. Ni taarifa katika gazeti Mwanaspoti, na hizi ndizo habari ambazo zimepewa uzito kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Bingwa ukurasa wa mbele inasema yametimia, Yanga yamtimua Niyonzima, yambana kutua Simba na Azam. Mwenyewe ashangaa kutakiwa kulipa klabu milioni 151. Lakini pia kuna gazeti linaloonyesha lililopita, Kamusoko amuondoa Niyonzima Yanga. Na pia kuna historia hapa, tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu Niyonzima arudi Tanzania, huku uongozi ukidai amepitiliza siku alizopewa kupumzika baada ya timu yake ya taifa michuano ya Challenge nchini Ethiopia. Tarehe 17 mwezi wa 12 uongozi wa Yanga watangaza kumsimamisha na kumkata mshahara kwa muda usiojulikana. Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka huu aibukia Escape One na kupanda jukwaani na kucheza huku akimtunza msanii wa Bongo Flava Alikiba. Na tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu uongozi wa Yanga watangaza kumfukuza huku yeye akidai hajakabidhiwa rasmi barua wala Yanga kusikia utetezi wake. Lakini pia kuna taarifa iliyotolewa jana na uongozi wa Yanga, utaipata katika gazeti hili la Bingwa. Pia safari ya Faridi Ulaya ya iva, Simba yaanza kupita njia za Mo Dewji, Arsenal yakaa kileleni, Manchester United Chelsea zatoka sare. Katika ukurasa wa pili wa gazeti Dimba yametimia, Azam yaitolea macho ligi kuu Tanzania bara, safari ya Faridi Ulaya yaiva, Simba yaanza kupita njia za Mo, Yanga Azam kundi moja Mapinduzi. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti Bingwa, Azam FC yamvuruga kocha Kagera, Julio asema Simba ubingwa wasahau, Wawa ampiga bao Cannavaro. Na tukimalizia na ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa, kileleni, Arsenal yaongoza ligi, Manchester United Chelsea hakuna mbabe.
Na tukitazama gazeti Jambo Leo sauti ya jamii katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Magufuli Lowassa wa mtesa Gwajima, ni habari katika ukurasa wa pili, na habari picha inamuonyesha Askofu Gwajima, Edward Lowassa na Rais John Magufuli. Waziri Magembe ajitutumua, asema yeye si mzigo kwa serikali ya awamu ya tano. Waziri mwingine asimulia alivyosindikiza viongozi kukopa. Ni taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa tatu. Majambazi daa ya muua meneja wa Zantel ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikipatikana ndani katika ukurasa wa pili. Wananchi kubalini mabadiliko ya uwajibikaji, hii ni kauli ya waziri mkuu.
Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika Magufuli Lowassa wa mtesa Gwajima, majambazi da ya muua meneja wa Zantel, maaskari kortini kwa mauaji. Kuna picha inayomwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwapungia wananchi baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Kigoma kwa ziara ya kikazi ya siku mbili mkoani humo hapo juzi. Kulia kwake ni mkuu wa mkoa wa Kigoma Issa Machibya. Natumaini kanali huyu mstaafu. Ukurasa wa tatu umeandika Magembe ajitutumua, na kuna picha hapa ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu wakiwa na mawaziri ambao waliapishwa jana. Zitto ajitosa kamati za bunge ni habari katika ukurasa wa tatu, na ukurasa wa nne wa gazeti hili umeandika Mwalimu, serikali haijakataza tiba mbadala. Serikali wanaotoa taarifa za uongo kukiona. Hali ya Leticia bado tete, adondoka kizimbani baada ya kesi kuahirishwa. Ukurasa wa tano umeandika Waziri Mbarawa aanza kazi, afanya ziara bandarini. Wananchi kubalini mabadiliko ya uwajibikaji ni kauli ya waziri mkuu, na kifusi cha wafunika wachimba madini huko Chunya. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Jambo Leo umeandika Yanga Sports Club yavunja mkataba na Niyonzima, wamtaka alipe fidia milioni 114.6. Azam Yanga kundi moja Mapinduzi Cup, na Hall aja na mfumo mpya kiuchezaji. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya Azam FC Stewart Hall. Na kwa taarifa hizi ndizo ambazo zimepewa uzito katika gazeti Jambo Leo kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, Magufuli afunga kazi, awaapisha mawaziri, naibu waziri, na habari picha inajionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kushoto akimwapisha Dr. Philip Mpango kulia kwa waziri wa fedha na mipango. Hafla hiyo iliyofanyika jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Mashamba 7,003 yapimwa Pemba. Pia kuna habari ya kipindupindu cha ua 196 na pia wamaliza mwaka 2015 kwa kujinyonga. Katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo kuna Magufuli afunga kazi, mashamba 7,003 yapimwa Pemba, wizara ya kana kupiga marufuku vimini, Muhongo azidi kuibana TANESCO, polisi Morogoro yanasa majambazi, wamaliza mwaka 2015 kwa kujinyonga, na pia kipindupindu cha ua 196. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti Zanzibar Leo, wanajeshi 35 wa Taliban wauawa na vikosi vya serikali. Wapiganaji 109 Algeria wauawa na jeshi la serikali, wanne wauawa mgahawani Mexico, na Sudani, Misri na Ethiopia kujenga bwawa la pamoja. Wa Myanmar washinikiza ubalozi wa Thailand kufungwa, sera ya watoto wawili kwa wanandoa kuanza nchini China. Na tukiingia katika ukurasa wa nne wa gazeti hili Zanzibar Leo, waendesha vyombo vya moto wachukue jitihada kuepusha ajali. Na katika ukurasa wa tano katika maoni yetu, jamii ithamini urithi wa ekari 3. Na katika uchambuzi wa habari, uamuzi wa DC ukomeshe matumizi mabaya ya eka 3. Na